Asasi za kiraia zimeweza kukutana kujadili jinsi ya kuimarisha nafasi za wanawake katika uongozi Zanzibar na kuangazia mafanikio yaliyopatikana, changamoto na njia za kufikia lengo la asilimia 50/50 kwenye nyadhifa za uongozi. Mdahalo huo uliofanyika katika ukumbi wa Zura Zanzibar mjini Unguja, Naibu Waziri Maendeleo ya Jamii Anna Atanas Paul amesema sensa ya mwaka 2022 imeonyesha kuwa wanawake wameongezeka kuliko wanaume, hivyo amewataka wanawake kushika nafasi za uongozi ili kuwa sauti ya wanawake wengine kwenye changamoto zinazowakabili katika maisha yao.
Ndugu washiriki, siku ya leo inalenga kufanya mjadala, majadiliano yakinifu katika kuangalia hali ya ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na demokrasia katika siku hizi 16 za harakati chini ya kauli mbiu ya Ungana, Wekeza, Kuzuia Ukatili dhidi ya Wanawake na Wasichana. Mjadala huu ni muhimu sana, si tu kwa wanawake bali kwa taifa zima, kwani tunajadiliana suala la ukatili kwa wanawake katika harakati za uongozi, kuepukana na kukataa udhalilishaji ikiwemo rushwa ya ngono, kwani fursa na haki ya kuwa kiongozi ni haki ya kikatiba, ni ukweli, hivyo ni wajibu wa kuunga mkono jitihada za wanawake kufikia usawa wa kijinsia bila changamoto yoyote. Amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanawake wanapewa kipaumbele kwenye masuala ya uongozi na demokrasia. Serikali yake ya awamu hii ya 8 inaendelea na jitihada hizi ikiwa inafahamu kwamba nafasi ya mwanamke ni kubwa na ya muhimu kwenye masuala ya uongozi, kwani kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais mwenyewe ni kwamba wanawake amewapa majukumu ya uongozi, wamekuwa wakifanya vizuri na katibu mkuu ameliongelea hilo. Sisi tunafanya vizuri jamani, wanawake mtupigie makofi. Wito wangu kwa kila taasisi ni vyema tukashirikiana kwa pamoja kuimarisha mifumo ya uwekaji wa kumbukumbu za takwimu za wanawake na uongozi katika taasisi zetu ili ziweze kusaidia sana kuona wapi pana mapungufu na kuweka mikakati zaidi ya kuweza kushika hizo nafasi za uongozi.
Akitaja lengo la mdahalo huo, mkurugenzi wa TAMWA Zanzibar Dr. Mzuri Issa amesema ni kuwashajihisha wanawake kugombea nafasi za uongozi na kuona jinsi gani wadau mbalimbali wanaweza kusaidia kuondoa vikwazo kwa wanawake ikiwemo viongozi wa dini. Aidha, ameeleza wanawake katika siasa ni changamoto, hasa anapoonekana kuwa ni tishio kwa wanawake, wanachokifanya wanaume kwa kushirikiana kumpaka matope mwanamke ili atoke katika mstari.
Iweze kutimia. Pia nafasi za wanawake katika maeneo ambayo si ya kisiasa hazina uangalizi maalum. Kwa mfano, kwa upande wa masheha wote ni 388 ambapo wanawake ni 80, ni sawa sawa na asilimia 20. Kwa hiyo unakuta kwamba pengine huku juu wawakilishi wa bunge tunazungumzia kufikia asilimia 30, asilimia 40, lakini huku chini bado hatuja kuangalia vizuri, na huku ndo kwenye mizizi hasa ya uongozi. Lakini pia nafasi nyingine kwenye labda kamati za maendeleo kule ya kwenye shehia ni vitu ambavyo ni muhimu vikuwepo kwenye ramani ili viweze kujulikana. Lakini pia kwa mfano kama nafasi hizi za mabodi bodi mbalimbali ambazo zinateuliwa pengine na Mheshimiwa Rais ama zinateuliwa na Mheshimiwa Waziri, bado unakuta hazijawekwa vizuri na haziwi traced. Lakini pia utakuta hata private sector, kwa sababu pia na wenyewe kama tunataka 50/50, na wenzetu nchi za wenzetu ndio ambao wanafanya, kila sehemu inajulikana kwamba wanawake wangapi, wanaume wangapi. Ukienda unapewa data kamili. Private sector mpaka hii social sector ya kwetu, taasisi za kijamii zijulikane, kwenye vyombo vya habari vijulikane. Kwa hiyo taasisi zote alimradi kwa kuna mifumo ya kuangalia, kwa kuna 50/50. Kwa hiyo bado kuna sehemu ambazo zinakosekana. Lakini pia kama tunavyoelewa kuna baadhi ya viongozi wa kidini na wa kijamii ambao bado wanaamini kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, na huu ni mzigo tunao siku nyingi, na sasa hivi pia tuna rais mwanamke. Sasa sijui mawazo yamebadilika kidogo ama bado yapo vile vile, lakini nadhani na hili ni jambo ambalo kwa kweli linatukwaza ama linakwaza wanawake na ni jambo ambalo la kuwekewa mkakati zaidi, na hasa tukicapitalize kwamba sasa hivi tunaye rais wa jamhuri mwanamke.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamis Abdullah, amesema kuna haja ya taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali kuweza kuzingatia uwiano wa jinsia katika nafasi ya uongozi pamoja nafasi za kwenda kupata masomo sehemu mbalimbali.
Kujenga hoja kwa wizarani au serikalini kuwe na uwiano wa leadership positions katika ngazi za maamuzi au ngazi za technical. Nadhani kwa sasa hivi tutakuanza kusaidi Wizara ya Elimu kama ni moja kati ya wizara ambazo labda zimemeet standards. Sasa hivi tunarekebisha Wizara ya Elimu sera na sheria. Mimi nitahakikisha kwamba inakuwa ni gender responsive sheria na gender responsive policy. Sera na sheria zetu lazima ziangalie masuala ya jinsia na uwiano kati ya mwanaume na mwanamke na uhusiano kati ya watu hawa. Lakini vile vile tunafanya mapitio ya mitaala na vitabu vyetu ambao sasa hivi tunakwenda kwenye mtaala wa umahiri, yani competence based curriculum. Pia tunazingatia masuala ya jinsia na masuala haya ya leadership yamo ndani ya mtaala. Nadhani kinachotakiwa ni sasa wadau wote kutambua na kusisitiza masuala ya uongozi. Sisi tuna structure ya tokea shule ya maandalizi, kuna mkuu wa darasa kila darasa, si ndio? Nadhani sisi tumesoma kuna classroom, ukitoa mwalimu kuna uongozi kwenye shule, ambapo tunahimiza sana kuwe na uwiano wa wanafunzi wa kike na kiume katika uongozi. Elimu na mafunzo ya amali inaoana sana na hii theme ya mwaka huu ya wekeza kukinga udhalilishaji. Kwa nini? Kama tunataka kufanya future transformation, lazima tu invest kwenye education. Huo ndio ukweli. Hatima ya taifa hili inaamuliwa na elimu, elimu ya dunia na elimu ya dini.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.